Now to matters education, where as students return to school after the short break of a second term, parents want the government to ensure their safety due to protests by Generation Z youth in the country. Parents now claim that police officers be sent to schools to ensure their safety, as Dina Mukalo reports.
The movement by parents to ensure they return their children to school the second term, with everyone ensuring their child arrives to school safely. Parents in Kakamega town claim to be going through tough economic times, stating that last week demonstration affected their business, which they rely on to pay school fees. Therefore, they are calling on the government together with relevant groups to sit down and find common ground for peace in the country.
Pata ya kwamba wazazi wengine sisi ni wafanyabiashara, mpaka tuende tutafute ndio tusomeshe hao watoto, na hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo. Na president wetu alisema ya kwamba ataangalia hustlers. Tunashukuru kwa sababu kuna mikopo ambayo anatupatia, lakini unapata ya kwamba sasa wakati wa maandamano uko kwa nyumba na inabidi ulipe hiyo deni. Sasa utafanyaje kazi ulipe hiyo deni ile hali vitu vinaharibika? Unapata ya kwamba wengine unauza omena imeibiwa.
Parents claim that they are returning their children back to school, although they have a great concern about their safety due to the youth groups continuing to threaten further demonstrations.
Kama kutakuwa na maandamano kesho, tunaomba serikali yetu tuwekee maaskari kwa shule zetu ndio watoto wetu wawe salama. To make sure that no, nothing will happen to our babies tomorrow and on Thursday.
Atupe security kwa mashule ya kulinda hao watoto wetu.
This is happening as several leaders continue to come forward and accuse the youth to agree dialogue with the government, although they insist they will never agree.
Ana neno ambao itatuendesha mbele. Kuna wale wanaandamana kwa ukweli na kuna wengine wanapitia ndani kuingia kwa nyumba za watu kubomoa maduka.
Some of the reasons why parents demand for security in schools are safety of students, potential for disruption, peace of mind, prevention of bullying, communication and transparency, and finally legal and moral responsibilities. Dina Mkalo, Tandao.